Mimi ningependa kumshukuru Mungu, kwangu ni ushuhuda. Sijajua Mungu anakusudia nini, lakini Jumapili ya kwanza ya mwaka 2024 nilisimama hapa. Na leo Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025 Mungu amenipa neema. Hivyo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hii siku. Haleluya! Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hii siku. Haleluya! Amen. Ni neema Mungu aliyotupa katika mwaka huu. Tunaendaje sasa katika mwaka huu? Tunatembeaje katika mwaka huu? Ni kweli Mungu ameachia neema. Tunasema ni neema ni nini? Kuna wakati tulisema hapa mahali hapa kanisani tuliwahi kujifunza juu ya neema. Tukasema ni kibali Mungu anachoachilia kwa mtu kwa ajili ya kufanya jambo kwa ajili ya watu wake. Amen. Mungu anapoachilia neema kwako, anapoachilia neema kwangu, anapoachilia neema kwa yule, sio kwa ajili yake au kwa ajili yangu. Ile neema Mungu aliyoiachilia kwangu sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kutimiza kusudi lake kwa watu wake. Amen. Hivyo Mungu ametupa mwaka huu. Hiyo neema uliopewa unaenda kutembea nayo vipi? Unaenda kutembea nayo vipi? Unaenda kufanyaje hiyo neema? Unaenda kuitumiaje hiyo neema? Unaenda kuthibitisha nini kwenye hiyo neema? Kutembea na nguvu za Mungu. Haleluya. Kutembea na nguvu za Mungu. Ili uweze kutembea kuendelea mbele. Ni kweli tulikuwa tuna 2024. Mungu ametupa 2025. Tunahitaji kuendelea. Shida sio kuendelea. Shida tunaendeleaje? Amen. Tukisema kwa maarifa yetu hatuwezi. Kuna mtu anaweza kuenenda kwa akili zake. Tunamhitaji Mungu ili tuweze kuendelea. Ndio maana leo kichwa cha somo tunasema kutembea na nguvu za Bwana. Kutembea na nguvu za Bwana. Tunamhitaji Mungu hapa tulipofika. Tunamhitaji Mungu zaidi. Zaidi ya 2025, zaidi ya 2023. Tunamhitaji Mungu zaidi. Hiyo mikakati na malengo yote uliyoweka, hiyo mipango na maombi yote uliyoyaweka hayawezi kutimilika kama nguvu za Mungu hazipo pamoja na wewe. Amen. Kama una uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu, haviwezi kutimilika. Sasa leo hatutazungumzia tu nguvu. Tunahitaji kumtafuta Mungu kwa kiwango. Mwaka huu uwe mwaka wa kumtafuta Mungu kwa kiwango kisicho cha kawaida. Unapomtaka Mungu kwa kiwango kikubwa, ndipo utakapomuona Mungu kwa ukubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafanikiwa kwenye haya maisha itiweza huko pande mbili. Ili uwe na jina kubwa, uwe na mafanikio ambayo watu wakiyaona wanashangaa. Tunajua usiposema Mungu tutasema ni huku upande wa pili, kama Freemason, mizimu, vitu gani huko. Ni mawili tu. Wasipomtaja Mungu wako, watataja miungu yenu. Kwenye haya mafanikio yako ulionayo, asipotaja Mungu wa mbinguni, itatajwa miungu yenu. Amen. Hakuna midioka aliyekuwa na mafanikio yanayoshangaza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Nikisema mediocre namaanisha yule mtu wa wastani. Yaani hayupo kwa Mungu sana, hayupo kwa shetani sana. Huyu hapa katikati, hapa wastani. Huyo anaga mafanikio ya kushangaza. Huyo ni yule anaishi tu, kaamka mzima, amepata riziki. Lakini ile watu waseme, hapana, hii mifugo sio ya kawaida.
Lazima uwe na Mungu. Kama una Mungu, basi kutakuwa kuna upande wa pili huko. Hakuna mtu hapa katikati akaweza kufanikiwa mafanikio ya kuwashangaza watu. Sisi tulio ndani ya kanisa, Mungu ametupa neema ili tuweze kupiga hatua za kuwashangaza watu, ili tuweze kufikia viwango vya maombi tuliyoomba, ili kupata kile kitu tunachokitaka, ili kuthibitisha hiyo neema Mungu aliyoiachilia kwetu. Tunahitaji kutembea na Mungu. Tunamhitaji Mungu zaidi ya jana, zaidi ya juzi. Amen. Twende tukasome katika kitabu kile cha, tutaanza kusoma kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 33. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Hayo unayoyataka, hizo hatua unazotaka kupiga, huko unakotaka kwenda, Mungu anasema mtafute kwanza yeye. Amen. Mtake kwanza yeye. Mtafute kwanza yeye. Mtafute kwanza yeye, na hayo mengine yatafanyaje? Utazidishiwa. Ili 2025 kwako uwe mwaka usiokuwa wa kawaida. Uwe mwaka ambao ukitembea watu wanamtafuta ni nani aliye nyuma yako. Mtafute kwanza Mungu. Amen. Mtafute kwanza Mungu. Ni kweli kabisa tunahitaji ndoa. Ni kweli tunahitaji watoto. Ni kweli tunahitaji kazi. Ni kweli tunahitaji biashara. Lakini ngoja nikwambie, usipomtafuta Mungu, ukatanguliza biashara kisha ukaanza kumwita Mungu, niamini mimi utakuwa mediocre. Hautafika mbali. Utakuwa tu wastani. Pengine usipate kabisa. Ukawa unasema Mungu mwenyewe, ndio hivyo, ngoja tusubiri wakati wa Bwana. Sio wakati wa Bwana. Hujatembea sawa sawa na neno la Mungu. Mtafute kwanza yeye, hayo mengine utazidishiwa. Mungu anapokutumia wewe, hii neema Mungu aliyoachilia 2025, unatakiwa ujiulize, kwa nini Mungu amenipa huu mwaka? Ninatembeaje sasa? Nikurudi magotini na kumwambia Bwana, wewe uliyenipea huu mwaka, uliyeachilia kibali na ine, ninakuhitaji zaidi, ninakuhitaji, nikuone, nifundishe, nielekeze. Kipindi unamtafuta Bwana, ndipo Bwana atasema na wewe. Wewe unatakiwa ukae mahali hapa. Kipindi unahangaika kwenda kutafuta biashara feli, kumbe Mungu anataka ukae maweni. Unapokuwa maweni unasema habari za ufalme wa Mungu, Bwana anaachilia baraka zake mahali pale. Amen. Ndivyo Bwana anaposema ukimtafuta yeye, mambo mengine utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ngoja niwaambie, kuna majira nilishawahi kukaa, nilifungua biashara, ilikuwa karibu milioni kama 3 hivi. Hata ile kodi haikuisha, hela zilikuwa zimeisha. Nilifunga na duka. Amen. Mahali hapo nilipofika nikakaa, sikuwa na kitu tena. Nilinyamaza. Niliacha tena kutafuta. Nikamwambia Mungu, nina na mtoto mdogo. Nikasema nilinyamaza. Sikutafuta tena kitu cha kufanya. Sikutafuta tena kitu cha nini? Cha kufanya. Yaani hata yani ni kama vile si nisemeje? Maana ni kama vile jana niliongea na wewe nikakwambia hivi, leo nina biashara, kesho jioni unanikuta sina kitu. Sio kama unaelewa hiyo sentence. Ilikuwa ni kama kufumba na kufumbua, sina kitu.
Sio hela tu, vilipotea vingi. Sio hiyo mpaka inakuja kupotea hizo, huko nyuma zilikuwa zimeshapotea nyingi. Lakini sehemu ilifika nikasema Naikumbuka hiyo siku nililia, nikamwambia Bwana. Kuna ule wimbo, sio mwimbaji, lakini kuna ile unaimba moyo wa kubali. Waimbaji nahisi mnaujua. Moyo wa kubali. Ule wimbo sikuwa nausikiliza, nikamwambia Bwana, I surrender myself to you my Lord. Sijui kitu kingine ninachotaka, nataka nikuone. Lile kusudi umetaka. Kama ni huko kufinyanga unakosema kufinyanga, nakubali kutumika katika namna unayotaka. Kuanzia nilipoanza kuruhusu kusudi la Mungu lianze kufanyika, mimi nashuhudia leo vitu vilianza kwenda pasipo kujua vimeendaje. Mpaka leo nipo, vimeendaje sijui, ila ninachojua ninashuhudia wema wa Bwana. Na mimi niko mahali hapa ninasema hii neema ya Bwana sio ya kawaida. Amen. Ila nilimtanguliza Mungu. Ilifika mahali niliacha kuomba kuhusu mtoto, niliacha kuomba kuhusu kazi, niliacha kuomba kuhusu biashara, niliacha kuomba kwa kila kitu. Nilichobaki nikamwambia Mungu, lile kusudi unalotaka nifanye, niko hapa, nipo tayari. Kwa ili 2025 iwe smooth, mambo yaende, mtafute Bwana. Maana itafika wakati utaingia kwenye tundu la simba, kitakachokusaidia ni nguvu na uwepo wa Bwana uliokuwa pamoja na wewe. Sio kwamba hatutaingia. Danieli alikuwa mwombaji mzuri, lakini Mungu aliruhusu. Na aliporuhusu, Mungu aliruhusu kwa sababu utukufu wa Mungu ulitakiwa udhihirike. Kwa hiyo ipo majira ambayo utahitaji nguvu za Bwana zikunyanyue kukufikisha pale unapotakiwa kufika. Unaanzaje? Kwa kumtaka Bwana leo. Mwambie Mungu, hatua zangu za mwaka huu nazitaka nianze na wewe, na kutaka kwa viwango hivyo. Sijui kuhusu biashara yangu, sijui kuhusu shule yangu, sijui kuhusu ndoa yangu, sijui kuhusu watoto wangu. Nachokutaka ni wewe Bwana, uwe pamoja nami. Hayo mengine umeniahidia yatatimia. Amen. Tutembee na ahadi za Bwana. Tujifunze kutembea na ahadi za Bwana. Mungu anachotutaka mwaka huu unapoanza, tumtafute. Tukisoma katika kile kitabu cha Kutoka tunasoma habari za Musa. Naomba tukasome kitabu cha Kutoka. Kutoka ile sura 33 mstari wa 13 mpaka wa 19. Mstari wa 13 mpaka wa 19. Neno la Mungu linasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unioneshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mstari wa 14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako mtutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unioneshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Amen. Hapa tunaona ni Musa ameshatembea. Safari ilikuwa ni wamefika sehemu wameweka mahema. Amen. Walishatembea. Mungu alishafanya ile miujiza kule Misri. Amina. Ameshapasua bahari ya Shamu. Lakini pale walipokuwa wamefikia, ile hatua ambayo walikuwa wamefikia, Musa aliyemuita Musa ni Mungu. Amen. Tunakubaliana wote. Aliyemwambia kawatoe watu wangu Misri ni Mungu. Na aliyofikisha hapo walipo ni Mungu. Lakini Musa anamwambia, ikiwa nimepata neema mbele zako, uso wako uende pamoja naye na mimi. Musa alijua kuanzia pale kuelekea huko mbele anamhitaji Mungu zaidi. Ameshamuona Mungu amepasua bahari ya Shamu, lakini alikuwa anamhitaji zaidi. Amen. Unaona hapa huko kwingine Musa alikuwa anaongea na Mungu kwa namna nyingine, fanya hivi. Hapa unaona Musa aling'ang'ania. Mungu akasema nitapitisha utukufu wangu. Amen. Kumbe ni viwango vingine Musa alikuwa anavitaka. Musa alikuwa anamtafuta Mungu kwa namna nyingine. Alikuwa anataka ukaribu na Mungu wa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa viwango vingine. Ni kweli amekuwa naye tangu anatoka kule alipokuwa mpaka anaenda kuwachukua wana wa Israeli Misri, mpaka wanatembea. Lakini hapo alipofika akasema, hapa kile kiwango ulichokuwa unatembea na mimi, nataka utembee na mimi zaidi. Amen. Kile kiwango Mungu alichotembea na wewe 2023, akatembea na wewe 2024. Mwambie Bwana, wakati huu ninahitaji ukaribu na wewe zaidi. Ninahitaji nguvu zaidi. Ninahitaji uwepo wako zaidi. Ninahitaji ufalme wako zaidi. Huko nyuma hamna mahali ambapo tuliona Musa Mungu anashuka, lakini hapa ukiendelea kusoma mpaka 34 utaona Bwana anamwambia sasa, hapa kuna mahali karibu na mimi, hapo nitapita. Musa aling'ang'ania, alimwambia nataka nikuone, nataka nikuone. Maana yake ni nini? Kama ni kumtafuta Mungu ni wakati huu unapoendelea kumtafuta, maana yake unamwambia nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikujue, nataka nikufahamu. Hapo ndipo na Mungu anaona ule mguso ulionao kumtaka kumjua yeye, ndipo Mungu anafanya vitu vya ajabu. Amen. Sikia hapa, nataka uelewe kitu kimoja. Hili neno ni tunasoma kila siku, lakini natamani uelewe kitu kimoja hapa. Mungu akamwambia, nitafanya na neno hili ulilonena, kutembea pamoja naye. Amen. Mungu anaendelea, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nimekujua jina lako. Akasema, nakusihi unioneshe utukufu wako. Mungu akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Kwa maana Musa aling'ang'ania, Mungu akasema basi nitapitisha wema wangu wote. Nani hataki kuona wema wa Mungu wote 2025 hapa? Wote tunahitaji kuona wema wa Mungu wote. Amen. Tunahitaji kuona wema wa Mungu. Huo wema wa Mungu tunauonaje? Musa aling'ang'ana. Angelizika tu alipoambiwa nitatembea na wewe. Aliendelea kung'ang'ana. Nataka Bwana, tembea na mimi, tembea na sisi. Unataka watu watucheke? Juzi usiku tulikuwa kwenye mkesha, tunamwambia Mungu tunataka tuvuke kwa neema isiyo kwa kawaida. Mungu ameachilia neema, tumevuka. Tunajiita tuna neema. Tuna neema wakati tumekaa pale pale dormancy. Hatukui, hatuendelei, tunasema tuna neema. Musa anasema unataka watu watucheke. Nani anataka kuchekwa? Nani anataka kuaibisha jina la Bwana? Mungu yupo. Anachotaka ni kiwango chetu cha kumtafuta yeye. Kiu iliyo ndani yetu. Anasema kutoka mbinguni na Tazama mtu mmoja mtafutaye Bwana. Amen. Unamtafuta Mungu kwa kiwango gani? Mwaka 2025 uwe mwaka wa kumtafuta Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ndipo yeye atakapoachilia wema wake wote kwako. Ndipo atakapoachilia utukufu wake wote kwako. Sijui kama tunaelewa. Unatakiwa umtafute Mungu kwa namna isiyo kawaida. Kwa nini Musa hakuridhika? Mungu si alishamwambia nitakuwa pamoja naye. Aliendelea kuinsist. Aliinsist. Akamwambia ninahitaji. Nahitaji. Angeridhika na kile kiwango, lakini alihitaji zaidi. Alihitaji kumfahamu Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alimhitaji. Kutembea tutatembea, ila tutatembea kwa namna gani? Tusirizike na neema ya kufika 2025. Esther alifika ikulu, alikuwa mke wa mfalme, malikia, alikuwa na access na kila kitu. Akarizika, akasahau kusudi lililompeleka mahali pale. Amen. Ni kweli Mungu ametupa hii 2025. Tusisahau kusudi la Mungu sisi kuwepo hai ni kumwabudu yeye. Amen. Tumeumbwa ili tufanyaje? Tumeumbwa ili tufanyaje? Unamwabuduje kama humtafuti? Unamwabudu Mungu kwa namna gani? Hicho ndio Mungu anachotaka 2025. Mwabudu yeye, haya mengine yatakuzidishia. Mtafute yeye, haya mengine yatakuzidishia. Hahitaji kitu kingine. Anakutazama ile neema aliyoachilia kwako unaifanyia nini? Esther alirelax, akasahau kusudi la Mungu yeye kuwepo pale. Kuna Wayahudi kadhaa wengi waliokuwa wanategemea Esther. Mungu kukupa neema 2025, kuna kusudi lake anataka ufanye. Unajua sababu ya yeye kuachilia hiyo neema kwako? Kwa nini usingeangamia mwaka 2024? Kwa nini usingekufa na wale waliokufa siku ile? Kwa nini umeamka ukiwa na afya? Hata kama na changamoto za kiafya ni ndogo tofauti na wale wengine. Kwa nini bado unatembea kwa miguu yako yote miwili? Mungu analo kusudi, unatakiwa ulitimize. Hilo kusudi uweze ukatimiza kama humtafuti. Utakapomtafuta ndipo atakapokuzidisha. Amen. Utakapomtafuta ndipo atakapokubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Kutoka hii sura ya 34 mstari wa 10 mpaka wa 11, neno la Mungu linasema, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote. Sikia, hapa ni Mungu anamwambia Musa baada ya Musa kung'ang'ana. Ukisoma hii sura 33 34 utaona Musa aliendelea kumwambia Bwana, tembea na mimi. Amen. Hapa mstari wa 10 anasema, akasema Mungu, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo. Yaani sio muujiza wa kawaida, ni neno la nini? La kutisha, ni kutendalo. Sio kutisha kwa kuogopa, ni kutisha kwa kushangaza wema wake. Amen. Ni kutisha kwa kushangaza wema wake. Mungu anasema katika mstari wa 11, liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Bwana anasema tazama, nitakutendea jambo litakalotisha. Amen. Musa aliendelea kung'ang'ania uso wa Bwana mpaka Mungu alipopitisha utukufu. Mungu kapitisha utukufu, kamwambia utanisikia. Huko kote Musa hakuwahi kumuona Mungu. Amen. Lakini pale Mungu akamwambia hamna mwanadamu atakayeniona akaishi. Hivyo basi nitakapopita utauona. Aliona sehemu ya nyuma ya Mungu. Amen. Hakumuona Mungu. Imagine viwango hivyo Musa alivyokuwa anavitaka. Amen. Imagine viwango hivyo. Ni kung'ang'ana kwa namna gani alikong'ang'ana. Alikuwa anamtaka Mungu. Alikuwa anamhitaji Mungu. Alikuwa anahitaji nguvu za Mungu. Aling'ang'ana mpaka ikafikia hatua Bwana akasema nimepitisha wema. Musa akasema sawa. Utukufu wangu sawa. Mpaka Mungu alipomwambia sasa, ameona moyo wa Musa ulivyokuwa unamtaka yeye. Ndipo Mungu anaachilia baraka, anasema nitakutenda jambo la kushangaza. Amen. Huyo Muhivi, Myebusi, ni nani aliyesimama mbele yako? Ni kitu gani unachokiona ni changamoto mbele yako? Mtafute Bwana, anakwambia atakushangaza. Atakufanyaje? Atakushangaza. Ng'ang'ania. Tunaona Yakobo alivyong'ang'ania, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, alipopata nafasi ya kukutana na Mungu aling'ang'ana. Alimwambia siwezi nikakuachia. Aling'ang'ana. Akabadili jina, akaambia kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Jina lililobeba kusudi. Kwa sababu gani? Aling'ang'ana. Ng'ang'ana kumtafuta Bwana, ndipo utakapoona Mungu matendo yake. Mtafute yeye kwanza, hayo mengine utazidishiwa. Utafute uso wake, tafuta fadhili zake, tafuta rehema zake, hayo mengine yatakuja. Mtu wa Mungu, natamani leo usikie hili neno. Natamani uelewe hili neno. Roho wa Mungu akusaidie lipite kile Mungu amekusudia uelewe. Hutaweza kupiga hatua. Kweli unaweza ukafika hata mwezi wa 12. Kuna vitu vitachelewa kwa sababu umetanguliza vitu badala ya Mungu. Tangulize Mungu. Tembea na nguvu za Mungu. Zitafute nguvu za Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Mtafute yeye. Hayo mengine utazidishiwa. Hayo mengine utazidishiwa. Unapokuwa karibu na Mungu, Mungu anaachilia baraka. Chukua hatua, utamuona Mungu. Story ya wakoma wote tunaifahamu, amen. Walipochukua hatua, Mungu ndipo akathibitisha zile hatua zao. Amen. Walikuwa na njaa, lakini wakachukua hatua kwa imani. Walisema wale ni maadui zetu, lakini twende. Twende. Wakaenda. Mungu akafanya jambo kupitia hatua zao. Kupitia wao, lile jeshi lililokuwa linawazunguka ule mji wao lilikukimbia, halikukimbia? Lilikimbia kwa ajili ya wakoma. Usijidharau. Hujui nini Mungu anataka ufanye 2025. Kumbuka sio tu jeshi liliondoka, lakini wale wakoma walipata chakula, wakapata na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wana njaa tu, pengine walikuwa wanatafuta chakula cha siku moja, lakini ukisoma pale unaona walichukua mpaka akasema ngoja tukatoe na taarifa, maana vitu vilikuwa ni vingi vya kushangaza. Amen. Ndipo Bwana anaposema nitakutendea jambo la kushangaza. Kwa sababu gani? Amemtafuta Mungu. Amen.
Tuwe mwaka huu tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu kwa ukubwa na kwa kiwango ambacho hujawahi kumtafuta. Tusilizike. Tusiwe walokole wa kulizika. Amen. Tuendelee kuwa na kiu. Tumuombe Roho Mtakatifu aachilie kiu ndani yetu kila iitwapo leo. Tutake kuona kuna mtu hataki kuona utukufu wa Mungu kama ule ulishuka kwa Musa? Nani atamani? Hivi imagine Mungu anakuambia nitaachilia wema wangu wote. Yeah. Hizo ni baraka za namna gani? Wema wangu. Kuna mtu hataki huo wema wa Mungu? Kwa kidogo tukipata hiki unaona ona tumevuka tu mwaka. Kuna watu wana magari huko, kuna watu wanaishi kwenye mansion. Lakini sisi kuamka kwenye kile chumba kimoja tunachoweza kulipa kodi, tunasema Mungu huo ni wema wa ajabu. Nani hataki kuona wema wa Mungu wote? Wote tunahitaji kuona wema wa Mungu. Hatuwezi tukauona kama tusipomtafuta Mungu kwa bidii. Amen. Kama tusipomtafuta Mungu kwa bidii. Unamtafutaje Mungu? Kuna vitu vya kufanya. Mpende Mungu. Soma neno lake. Tii neno lake. Utakapompenda Mungu, utapata kiu ya kutaka kumjua. Hiyo kiu ya kutaka kumjua, utasoma neno lake, maana huko ndiko aliko yeye. Hilo neno ni yeye na ndiko aliko yeye. Ndiko kuliko na njia zake, ndiko kuliko na mafundisho yake, ndiko kuliko yeye. Na utakapolitii, utakapolisoma lile neno ukalitii, ndipo utakapokutana sasa na huo wema wa Bwana. Ndipo utakapojua sasa hapa natembea, ninatembea kwa namna gani. Tutembee kwa kujitambua. Ukimtafuta Mungu ndipo atakupa maarifa ya kutembea kwa kujitambua. Hatuendi tu 2025, lakini tunatakiwa twende tukimtafuta Mungu atupe maarifa ya kujitambua. Kwa sababu kupata ufalme wa Mungu sio kazi rahisi. Kunahitaji wenye nguvu. Utakapojitambua wewe ni nani, hata Goliati atakaposimama mbele yako, utajua Goliati huyo ninampiga kwa namna gani. Amen. Daudi aliposimama mbele ya Goliati, alijua huyu sio wapanga. Alijua huyu namjia kwa jina la nani? Kwa hiyo kila Goliati atakayesimama mbele yako, kwa maana umetembea na Bwana, ataachilia maarifa na hekima yake. Utakuwa ukitembea kwa kujitambua. Daudi alijua Mungu aliye naye kwa sababu alikuwa anamtafuta. Akasema Mungu aliyeniokoa na dubu na simba ndio atakayenisaidia kumtwanga huyo Mfilisti. Mungu hata utakayetembea naye ndiye atakayekusaidia kumuondoa huyo Goliati atakayenyanyuka yoyote 2025. Unamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu. Vita. Hatuhitaji mapanga. Tunamhitaji. Hii kitabu cha Mambo ya Nyakati huwa nakipenda sana. Huyu mfalme Yehoshafati huwa nikisoma lile neno waga ninalisoma kila mara, lakini linanitia nguvu sana. Ni mfalme, lakini alipofuatwa kwa ajili ya vita akajua kabisa hapa, hii hapa hatuwezi. Alirudi magotini mwa Bwana, alienda madhabahuni, akaambia Bwana, niko hapa. Hapa ndipo tunapolitia jina lako. Tukiitwa kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni, tunakuita wewe. Amen. Alijua kwamba tumaini langu na nguvu zangu ni Mungu. Roho wa Mungu alikuwa anasema ndani ya Yehoshafati. Ndio maana akasema, akarudi mbele za Bwana.
Na aliporudi mbele za Bwana, Mungu akumwambia hivi, chukua zile panga zenye makali. Akamwambia tanguliza watu wa sifa mbele ya watu wabeba silaha. Baada ya hapo Bwana akashusha waviziao. Huo ndio wema wa Mungu wa kushangaza. Yosefu akasema sasa leo tunaenda kupigana. Pengine wale askari walivaa wakaweka kuna yale mavazi yao ya vita, wakajishindilia na panga wakazinoa. Lakini Bwana alikuwa anahitaji watu wa sifa. Maana yake ni nini? Watu waliokuwa wanamjua, watu waliokuwa wanatambua wema wake, watu waliokuwa wanajua nguvu zake. Na waliposimama, Bwana akaachia wema wake, akashusha waviziao, jeshi likaangamia. Amen. Amen. Okay. Akaachia waviziao. Maana yake wale Mungu alitaka watu wanaomtambua. Huwezi ukatembea salama 2025 kama humtambui Mungu, kama humtafuti Mungu. Ili uwe salama, upite kama upite. Ukitaka ile kulazwa kwenye kando ya majani mabichi, ukitaka kuandaliwa meza ya karamu mbele ya watesi wako, mtafute Bwana. Ndipo utakapoona wema wake, ndipo utakapoona fadhili zake, ndipo utakapoona rehema zake. Amen. Mtafute Bwana. Daudi alikuwa ni mfalme, ana nguvu, alishampiga Goliati. Lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli utaona Daudi kabla ya kutoka anamuuliza Bwana, nitoke saa hii? Inapasa kutoka, niwafate sasa hivi? Maana yake nini? Alikuwa anataka kutembea na Bwana. Maana angenyanyuka na jeshi lake. Si alishampiga Goliati? Kuna mtu aliwahi kumpiga Goliati? Si jeshi lote lililojificha kipindi cha Goliati? Lakini Daudi alinyanyuka bila silaha akiwa na jiwe, akamfuata Goliati. Huko mbele angeendelea kuenenda kwamba mimi ni mfalme, nina jeshi kubwa, angewaongoza watu bila kujali. Lakini alijua ni kweli na wanajeshi, lakini namhitaji Mungu zaidi. Ndipo alipokuwa akimuuliza Mungu, saa hii napasa kutoka? Mungu anamwambia toka. Anatoka na Mungu anampa ushindi. 2025 ili iwe njema kwa kila mmoja kati yetu, tunamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu. Natamani uelewe namna hii. Musa aling'ang'ana katika kumtaka Mungu. Mungu akaachilia vitu ambavyo Musa hakuwahi kuviona huko mwanzo. Hakuwahi kuona wema wote wa Bwana. Hakuwahi kushusha utukufu wake. Hakuwahi kufikishwa karibu na mahali pale ambapo Mungu yupo. Ukisoma kwenye 34 anasema mahali hapa ni karibu na mimi. Ilifika hatua Mungu alimsogeza hadi sehemu ambayo ni karibu na yeye. Amen. Ilifika mahali Mungu akamsogeza Musa karibu na yeye. Kwa sababu gani? Musa aling'ang'ana katika kumtafuta Mungu. Ng'ang'ana kumtafuta katika Mungu 2025, nawe utauona wema wake. Taka sana kutembea na Mungu 2025, ndipo utakapomuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Amen. Na hilo ndio neno letu. Amina. Praise, karibu tuimbe wimbo wa Nina haja nawe. Ni nahisi ntenzi namba 11. Kanisa tusimame.
Nina haja nawe. Tenzi namba 11. Hawezi mwingine kuni Yesu
Imba wimbo huu ukimaanisha
nakuhitaji,
maanisha kwamba unamhitaji Mungu mwaka huu.
Niwezeshe Mwokozi nakuji Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji, nina haja nawe, kaa nami na maonjo haya aumi. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji Yesu, Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji, niwezeshe Mwokozi nakujia, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi nakujia, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi
Mwambie Bwana akuwezeshe.
Thank you, Jesus.
Unamhitaji Yesu katika maisha haya.
Thank you, Jesus.
Unamhitaji Yesu katika mwaka huu.
Ndio Bwana.
Mwambie Bwana, umesema katika neno lako la Mathayo, tukutafute wewe kwanza, hayo mengine utatuzidishia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Tunyamaze saa hii.
Ndio Bwana,
Nenda mbele za Bwana, mwambie peke yangu Bwana, mwaka huu ni kweli umenipa neema, lakini mwaka huu peke yangu siwezi.
Ndio Bwana,
Peke yangu Bwana hatuwezi. Kama kanisa lako tunakuhitaji, kama familia ninakuhitaji, kama kijana ninakuhitaji, kama mama ninakuhitaji, kama mke nakuhitaji, kama mume nakuhitaji, kama binti nakuhitaji.
Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Nakuhitaji, nakuhitaji wewe, nikujue wewe, nikuone wewe, nikutambue, nione nguvu zako, nione uwezo wako.
Tunakuhitaji wewe Yesu, tukujue wewe zaidi Yesu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji. We Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu.
Huu sio wakati wa kunyamaza. Ukinyamaza leo, watu watapanda pando utakalotembea nalo mwaka mzima.
Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji wewe.
Mwambie Mungu unamhitaji. Bwana Yesu, tunakuhitaji. Tunakuhitaji mfalme wa amani.
Tunakuhitaji mfalme, tunakuhitaji mfalme.
Peke yetu mfalme hatuwezi. Kwa namna yote ile hatuwezi.
Hebu omba.
Umesema wafanye wenye hekima za dunia kuwa wapumbavu.
Thank you Jesus.
Hapana hekima iliyo kuu zaidi yako mfalme wa amani.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Tunakuhitaji wewe Bwana na nguvu zako.
Thank you Jesus. Hebu omba, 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 omba kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunakuhitaji wewe na uwezo wako. Tembea nasi mfalme wa amani, kama Musa alivyokuita nawe ukasikia, ukasema nitatenda neno hilo, ukasema nitatenda neno hilo.
Ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
Bwana, tunakuita mfalme wa amani.
Kwa jina la Yesu Kristo tunakuhitaji Bwana.
Tunaomba uende pamoja nasi. Tunaomba uende pamoja nasi.
Nenda na
Mwambie Bwana aende pamoja na wewe. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Mwambie kuanzia Januari mpaka Disemba, Bwana anahitaji uso wako. Bwana anahitaji rehema zako. Bwana anahitaji nguvu zako. Bwana anahitaji utukufu wako. Mwambie Bwana aende pamoja na wewe. Mwambie Bwana aende pamoja na wewe. Usinyamaze mpendwa. Mchana wa leo Mungu ameachilia neema hii. Sikia na umwambie Bwana. Bwana anachotaka ni useme neno moja. Bwana anachotaka ni useme. Amesema anatazama kutoka mbinguni kama yupo mtu mmoja anayemtafuta. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, ninakutafuta kwa ajili ya 2025. Ninakutafuta Mungu, uende pamoja nami ili yote yafanikiwe. Bwana nakuhitaji wewe.
Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni mwaka huu tunatamani kutembea na nguvu za Mungu, tunatamani kutembea na nguvu za Mungu. Hebu omba, mwambie Mungu, bila wewe mimi siwezi. Hebu omba, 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 omba. Omba. Musa akasema usipoenda nami, usipoenda nami. Mungu akasema ninakuonyesha. Mungu akamfunulia, Mungu akamfunulia, akamwonyesha wema wake wote. Hebu omba, mwambie Mungu, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie. Hebu omba, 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 omba. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie na watoto wako, na watoto wako, na familia yako. Mwambie Mungu akusaidie. Omba, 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 omba. Tunatamani kutembea kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Tunatamani kutembea kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Bila nguvu za Mungu hatutaweza, bila nguvu za Mungu hatutaweza. Hebu mwambie Mungu, niko hapa, niko hapa. Mwambie jioni ya leo, mwambie mchana wa leo, niko hapa mfalme. Mwambie mchana wa leo, niko hapa, niko hapa. Mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa. Hebu kijana omba, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, ninakuhitaji na nguvu zako, ninakuhitaji na nguvu zako. Hebu mwambie omba, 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 omba. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Angalia huyu, hii ni wiki ya kwanza, hii ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu, ya mwaka mpya, ya mwaka mpya. Mwambie Yesu niko hapa, mwambie niko hapa, najiweka wakfu, ninatamani nitembee pamoja na wewe. Maana Mhubiri amesema kutembea na nguvu za Mungu, kutembea na nguvu za Mungu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, ninatamani kutembea na wewe. We Yesu, we Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Tunahitaji kweli, tumeomba neema, tumeomba neema, tumeomba neema, tumeomba neema, lakini hiyo neema tunahitaji katubebe mwaka 2025, ikatubebe, katusaidie kwenda viwango ambavyo hatukuweza kwenda. Kwa jina la Yesu Kristo, hatutaki kukaa pale pale, hatutaki tukae tukiwa domati. Kwa jina la Yesu Kristo, Tunaomba Bwana tupatie hiyo neema ya kutusaidia. Hebu omba kijana, omba, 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 washa moto, washa, washa moto, washa moto. Hebu omba kwa dakika chache, washa moto, washa moto, usinyamaze hivyo, usikae hivyo, washa moto, washa moto kwa dakika chache. Mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie niko hapa, natamani kutembea na wewe, natamani kutembea na wewe, natamani kutembea na wewe, natamani kutembea na wewe, natamani kutembea na wewe. Mwambie Yesu, ninataka nitembee na wewe, sitaki mwaka upite bila kuona nguvu zako. Omba, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niseme nini Bwana,
Hey! Endelea kuomba, endelea kuomba, paza sauti, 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 paza sauti. Natamani vijana ambao wanasema mimi ninatamani kutembea na nguvu za Mungu mwaka huu. Mwaka huu sitaki kuwa kawaida, mwaka huu sitaki kuwa kawaida. Kijana kama kijana, mwaka unasema sitaki kuwa kawaida, sitaki kuwa kawaida, sitaki kuwa kawaida. Hebu omba, omba, omba. Ninatamani upite hapa mbele, pita hapa mbele nikuombe, pita hapa mbele tuombe na wewe. Unasema mwaka huu sitaki uwe mwaka wa kawaida kwangu. Ewe kijana, unasema mwaka huu nataka ukawe ni mwaka wa tofauti kwangu. Pita hapa mbele, chungamanisha na madhabahu, pita hapa mbele tuombe, pita hapa mbele niombe, niombe na vijana. Natamani Mungu
niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashuka
Yesu. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Anakutafuta wewe kijana, anakutafuta wewe kijana, anakutafuta wewe kijana, anakutafuta wewe kijana. Usimame mahali ambapo palipobomoka, usimame mahali ambapo palipoharibika. Anakutafuta wewe kijana, hamtafuti mtu mwingine, anakutafuta wewe, anakutafuta wewe. Anataka ashushe nguvu zake, anataka ashushe nguvu zake ili kwamba wewe ukatembee na hizo nguvu zisizokuwa za kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Sijui kama naamini, kama naamini, inua mikono yako juu, anza kumwambia Mungu, ninaamini, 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 mwaka huu ninatamani kutembea kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida, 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 kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Ay, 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 kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Omba, omba, omba kwenye viwango tayari, tayari. Oh, kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida, kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Tunamtaka Mungu, tunamtaka Mungu, tunamtaka Mungu, tunamtaka Mungu, tunamtaka Mungu atembee na sisi kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Oh my God, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord God, I worship you Lord, I need you Lord God. Mwambie, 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 mwambie kijana, mwambie, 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 nataka nitembee kwenye viwango, nataka nitembee kwenye viwango, nataka nitembee kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Hebu mama, omba kwa watoto wako, hebu omba, unataka utembeje? Nataka nitembee kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Usitake vitu vyake wakati yeye unamkataa. Mwambie Mungu, nataka nitembee kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Ujana wako, ujana wako usiwe ujana tu, wengine wakashuhudie kwa damu ya Yesu kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Omba, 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 endelea kuomba, paza sauti yako. Haya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Paza sauti yako, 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 paza.
Amani umenipa Bwana,
Sogeni hapa, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, kwa jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako, paza sauti yako. Omba, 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 omba. Kijana omba, kijana omba, kijana omba. Mwambie nataka nitembee kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Omba, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Sio mpaka nikuombee, sio mpaka nikuombee. Chungamanisha, mwambie Mungu, niko madhabahuni hapa, nataka nitembee kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida, kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida, kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Sio mpaka ubembelezwe, sio mpaka usukumwe, sio mpaka uambiwe. Ni wewe unaamua, ni wewe unafanya, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Sio mpaka ulazimishwe, sio mpaka ulazimishwe, sio mpaka upigiwe simu, sio mpaka ubembelezwe, lakini ni wewe unasema natamani kutembea kwa viwango. Oh my Lord, oh my Lord, kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida, kwenye neema isiyokuwa ya kawaida, wasituone tu ila mradi tunatamani kutembea kwenye neema, tunatamani kutembea kwenye neema isiyokuwa ya kawaida, kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida, katika jina la Yesu Kristo. Tunataka Mungu, tunamtaka Mungu, tunamtaka Mungu na nguvu zake, tunamtaka Mungu na nguvu zake. Maandiko anasema takeni Bwana na nguvu zake, kwa jina la Yesu. Vijana, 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 Mungu anakutafuta, anakutafuta kijana. Mungu anakutafuta kijana kwa damu ya Yesu, anakutafuta kijana. Mungu anakutafuta kijana. Uko wapi kijana? Uko wapi kijana? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Umejificha wapi kijana? Umejificha wapi wewe binti? Umejificha wapi wewe kaka? Umejificha wapi wewe mama? Mungu anakutafuta. Uko wapi? Uko wapi?
Niseme nini kwako Bwana, niseme
Hey, leo Mungu anataka aweke watu. Mungu anataka atembee na watu, atembee na watu ambao wako tayari. Anataka atembee na watu ambao wako tayari. Anataka atembee na watu ambao wako tayari, ambao wako tayari, sio wa kulazimishwa, sio kubembelezwa.
mwema Bwana umenipa
Anataka atembee na watu ambao wako tayari, wako tayari kuifanya kazi, wako tayari kuitenda kazi, wako tayari kuifanya kazi, wako tayari kuitenda kazi.
Bwana,
Wewe Mfalme, wewe Bwana, wewe Yesu Kristo, anataka tembee na vijana ambao wako tayari.
penyo ya uchumi Baba umenipa,
Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema niko hapa, ninasogea hapa, mwambie niko hapa, ninaomba nipe nguvu mpya, nipe nguvu za kusonga. Hey, sijasikia mtu mmoja akimwambia, sijasikia mtu mmoja ukiomba, sijasikia ukipaza sauti, sijasikia bado, sijasikia, sio mpaka uombewe, sijasikia ukipaza sauti yako, sijasikia ukipaza sauti yako ukimwambia Mungu ninaomba, ninaomba nisaidie, naomba nisaidie. Hebu mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu katika jina la Yesu Kristo. Jesus, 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 Jesus.
semeni
Sogeni hapa vijana wote.
ni Bwana,
Sogea hapa vijana wote. Sogea hapa vijana wote.
seme nini
Sogea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa
Bado Mungu anatamani kijana, anataka awekeze nguvu kwa vijana, anataka awekeze nguvu kwa vijana, anataka awekeze nguvu kwa vijana, anataka awekeze nguvu kwa vijana.
nainua sauti ya shukrani kwa sina cha kusema Bwana,
Alafu tukiwa hapa mbele, shikaneni mikono vijana. Naomba vijana wote sogea hapa, sogea hapa kijana, kwa jina la Yesu Kristo. Tayari moto umekwisha shuka. Huyo endelea kumwombea huyo kwa damu ya Yesu Kristo. Shikana mikono vijana. Mungu anataka tukawe na nguvu mpya. Mstari mmoja, mstari mmoja, kwa jina la Yesu Kristo. Sogea hapa kijana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu saidia, saidia kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Msaidie huyo, endelea kumsaidia huyo. Vijana shikaneni, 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 shikaneni. Mungu ana jambo lake anataka leo alifanye kwa vijana, anataka alifanye kwa vijana, anataka alifanye kwa vijana, anataka alifanye kwa vijana. Mungu anatafuta kijana, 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 anamtafuta kijana, anamtafuta kijana, anamtafuta kijana, anamtafuta kijana, anakutafuta, anakutafuta wewe kijana, uko wapi? Anakutafuta, anakutafuta wewe kijana, uko wapi? Uko wapi kijana? Utakayesimama mahali palipobomoka, utakayesimama mahali ambapo pakutengeneza, uko wapi kijana? Hey, my Lord God. Jesus, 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 Jesus. Pita mtumishi wa Mungu, Mungu anakutafuta kijana, uko wapi? Pita, anza kuwaombea vijana wapate neema kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, omba kijana, omba, omba kijana, omba. Mungu anakutafuta, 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 anakutafuta. Uko wapi kijana utakayesimama mahali palipobomoka? Uko wapi kijana utakayesimama mahali ambapo pakutengeneza? Uko wapi kijana utakayesimama mahali palipobomoka? Uko wapi kijana? Mungu anakutafuta wewe, anakutafuta wewe, anakutafuta wewe. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Anakutafuta kijana, wewe ndio una uwezo, una uwezo. Maandiko yanasema kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mungu amewekeza nguvu kwenu ninyi vijana. Vijana ndizo mna nguvu za kuweza kupindua ulimwengu. Vijana mna nguvu za kuweza kubadilisha, za kuweza kubadilisha kanisa. Vijana mna nguvu za kuweza kuijenga kazi ya Mungu. Vijana mna nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakutafuta wewe, anakutafuta wewe, anakutafuta wewe. Hebu omba, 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 omba. Anakutafuta wewe kijana, anakutafuta kijana, anakutafuta wewe kijana. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Anakutafuta wewe, anakutafuta wewe, si mtu mwingine. Anakutafuta wewe kijana. Uko wapi utakayesimama kwenye uharibifu? Utakayesimama kwenye uharibifu? Uko wapi kijana? Uko wapi kijana? Uko wapi kijana utakayesimama kwenye uharibifu? Uko wapi kijana? Uko wapi? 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 Hebu omba, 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 omba nguvu, mwambie Mungu, naomba nguvu, nisaidie. Tusaidie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh my God, endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Anakutafuta wewe kijana, wewe kijana, ili ukasimame mahali palipobomoka. Anakutafuta wewe kijana, ili ukasimame mahali palipobomoka, mahali palipobomoka, ili ukasimame mahali ambapo palipoharibika, ili ukasimame mahali ambapo palipoharibika. Ay. Sijasikia, usinitazame mimi, omba, usinitazame mimi, endelea kuomba, mwambie Mungu niko hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ng'ang'ana, omba, mwambie nisaidie kusimama mahali palipobomoka. Jesus, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni tume nami mi Bwana kama ulivyotumwa. Hey! Habari ya msamaha.
Anataka kutume, Mungu anataka kutume, Mungu anataka kutume, anataka kuagize, anataka kuagize, anataka kuagize mahali palipobomoka, anataka kuagize kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vijana wa kiume shikaneni wenyewe. Vijana wa kiume shikaneni wenyewe. Halafu wa kike shikaneni wenyewe. Wa kike shikaneni wenyewe hapa. Wa kike naomba zunguka duara, zunguka duara. Wa kike sogea huko, zunguka duara. Halafu shikaneni wenyewe. Shikaneni wenyewe vijana wa kike. Halafu muombe, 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 muombe. Nataka muombe nguvu ya Mungu itembee, itembee na nyinyi, itembee pamoja nanyi kwa jina la Yesu. Vijana wa kike shikaneni kwa duara, shikaneni kwa duara, shikaneni kwa duara hapo. Halafu omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba, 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 omba. Weka chini, weka chini, weka chini. Omba, kila mmoja nisikia naomba, kila mmoja nisikia naomba, nisikia naomba. Hebu omba, mwambie Mungu ninaomba tusaidie, mwambie Mungu tunaomba tusaidie, mwambie Mungu tunaomba tusaidie, tutie nguvu, tutie nguvu, tusie watu tuombea wa habari zingine ambazo ni chafu, bali tusaidie kulitangaza jina lako, tusaidie kulitangaza, tusaidie kukutangaza wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka upako, natamka neema na kibali, natamka nguvu za Mungu zikatembee pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka power, natamka hizo nguvu za Mungu zikatembee pamoja na vijana hawa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, vision mpya, maono mapya, nguvu mpya Baba zikatembee pamoja nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba. Kijana wa kike omba, muombe mwingine jirani yako kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Oh, thank you Jesus. Baba tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie. Tunatamani kushikwa mkono. Kuna wimbo nasema hivi: nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Yes Lord. Nishike mkono Bwana, Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Mwaka 2025. Tushike mkono Bwana Mesia, ukituacha sisi tutashindwa. Yes Lord. Washike mkono vijana wa Mesia, ukiwaacha Bwana, Bwana watashindwa. Jesus. Mshike mkono na kaka yule na dada yule, ukimuacha Bwana atashindwa. Tushike mkono Bwana, Bwana Mesia, yeah. Ukituacha, ukituacha tutashindwa. Mesia, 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 ukituacha Bwana tutashindwa. Yes Lord. Mesia, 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 Ukituacha Bwana tutashindwa. Ninaita neema ya Mungu Shike. Naita neema ya Mungu iwashike. Naita neema ya Mungu iwashike. Mwaka huu 2025 ni wiki ya kwanza kabisa ya mwaka na ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka. Naita neema ya Mungu ikatubebe na Mungu akatusaidie kutembea na nguvu zake mwaka huu 2025. Neema ya Mungu ikubebe, neema ya Mungu itembee pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawe pamoja nawe, akuhifadhi, akakuongoze katika jina la Yesu Kristo. Damu yenye neema na kibali ikawe pamoja nawe. Ninatamka hiyo neema, ninatamka hicho kibali, ninatamka upako na nguvu za Mungu zikatembee na wewe kwa jina la Yesu. Ninakataa kila madhabahu, ninakataa kila laana, ninakataa kila nguvu za giza, ninakataa nguvu za kuzimu, ninakataa mapando yao, ninakataa mipango yao, ninakataa ila zao. Fire! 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 Napiga, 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 napiga. Haya, achia, achia, achia. Saidie, jitahidi kumsaidia huyo kwa jina la Yesu Kristo. Jitahidi kumsaidia huyo kwa jina la Yesu. Msaidieni huyo kwa damu ya Yesu Kristo. Msaidieni huyo kwa jina la Yesu Kristo. Piga, achia kwa moto wa Yesu. Piga, achia kwa damu ya Yesu. Piga, achia katika jina la Yesu. Ninatembea hizo nguvu za Mungu, na achilia nguvu za Mungu zikatembee pamoja nao, zikatembee pamoja nao kwa mwaka 2025. Na kataa kila madhabahu za giza, na kataa kila roho za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Nguvu jina lako lina nguvu, jina lako
Funga mlango, funga mlango. Nenda kafunge na ule mlango kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
nguvu, jina lako Yesu,
Huu mwaka utavuka. Huu mwaka utavuka. Hizo nguvu za Mungu zitatembea na wewe.
jina
Umeshawisha kuvuka. Kila madhabahu za giza zinakuachia.
lina nguvu,
Haya, mwachie, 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 mwachie. Piga, piga, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Fire, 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 fire.
jina lako
Washa moto, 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 washa moto kwa damu ya Yesu Kristo.
na nguvu, jina lako
Hiyo nguvu ya Mungu itembee na wewe, itembee na wewe, itembee na wewe, itembee na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
lina nguvu,
Ninakataa, ninakataa kila madhabahu, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa, ninareta nguvu ya Mungu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
jina lako na nguvu, jina
Achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu. Omba, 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 omba.
lina nguvu, jina
Washa moto, washa, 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 washa moto, washa.
nguvu, jina
Fire! Washa, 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 washa moto, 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 washa moto.
jina
Jesus, hamwezi kuzuia, hamwezi kuzuia. Aya, achia. Hamwezi kuzuia maisha yake. Huyu kijana ni wa Yesu, huyu kijana ni wa Yesu, huyu ni wa Yesu. Lazima vuke na nguvu za Mungu na sio nguvu zenu. Lazima vuke na nguvu za Mungu, lazima vuke na nguvu za Mungu na sio nguvu zenu, katika jina la Yesu. Lazima vuke na nguvu za Mungu na sio nguvu zenu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, pigwa, pigwa,